Habari, tunaendelea na simulizi yetu nzuri ya Umasikini Wangu Ulinifanya Niangukie Mikononi mwa Jini. Baada ya kukimbia kwa muda mrefu, ghafla kuna gari ilisimama mbele yangu. Devi, ingia ndani ya gari, nilisikia sauti laini ya kike ikiniita. Sikutaka kujua ni nani kaniita. Nilichokifanya ilikuwa ni kurukia kwenye gari. Baada ya hapo gari iliondoka kwa spidi kali mno. Nikiwa na hema vibaya mno, nilipoangalia nani kanisaidia, alikuwa ni Tesi, yule dada nesi kwenye ile hospitali ya Naafi, pale nilipokuwa nimelazwa kipindi kile. Tesi alinichukua mpaka kwake, alikuwa kapanga nyumba nzima na alikuwa anaishi peke yake. Tesi aliniuliza imekuwaje mpaka nafikia hatua ile. Kiukweli sikuwa na namna, ilibidi nimsimulie kila kitu Tesi, yaani kuanzia maisha yangu ya nyuma, jinsi nilivyokutana na Munira mpaka kuoana na utajiri wangu ulivyokuja na mpaka ukapotea. Devi, nikuulize, wewe unahisi umekosea wapi mpaka kuwa kwenye hali hiyo wakati ulikuwa na maisha mazuri? Tesi aliniuliza swali ambalo sikuwa na majibu ya uhakika. Nikamwambia mimi nahisi kosa langu ni kumleta Damas kwenye maisha yangu. Nilijibu huku lawama zote nikizielekeza kwa Damas. Tesi alicheka kisha alianza kuongea tena. Akasema, Devi, Damas kuja kwenye maisha yako sio kosa. Kosa kubwa ni wewe kushindwa kujua kitu cha thamani kwenye maisha yako na kukilinda. Umesema Munira ndo alikuwa chanzo cha utajiri wako. Basi kama ulijua hilo, ilitakiwa umlinde Munira kwa akili yako yote. Labda nikuulize, wewe na Damas mna tofauti gani? Na unahisi wapi Damas anakuzidi? Tesi aliniuliza maswali. Kiukweli maswali ya Tesi yalikuwa magumu sana. Sikuweza kujibu hata moja. Akasema, Devi, sikiliza, kwenye maisha yangu huwaga namsaidia mtu ushauri na sio pesa. Kitu ambacho naweza kukushauri, hakikisha unatumia kila njia kurudisha kitu ambacho una imani kilikuwa kinakupa pesa. Maana hakuna raha ya maisha utaipata pasina kuwa na pesa. Kama unaamini Damas ana nguvu za kishirikina, basi kula naye sahani moja. Aliye juu mfuate huko huko juu. Maana ukisubiri chini inaweza ikapita hata helikopta ikamchukua juu kwa juu na wewe ukamkosa. Tesi aliongea kwa msisitizo mkubwa sana. Nashukuru kwa ushauri, nitaufanyia kazi. Nilishukuru huku imani yangu ikiniambia nitakaa pale kwake kwa siku kadhaa wakati najitafuta tafuta. Akaniambia, Devi, huwezi kukaa hapa kwangu kwa sababu wanaume zangu wanakuja mara kwa mara. Zingatia ushauri wangu. Wewe ni mwanaume, kuwa na roho ngumu. Labda nikuibie siri tu. Hapa unaponiona nimewahi kuua mtu kwa sababu ya shilingi milioni 10 tu. Yaani linapokuja swala la pesa usilete masiara, maana furaha ya yatima ni pesa. Tesa alimalizia kwa kuongea maneno magumu magumu. Yaani kwa kumwangalia Tesa alikuwa hafanani na mambo anayoongea. Mpaka nilianza kuona ni muongo huyu. Yaani stori yake sikuiamini hata moja kiukweli. Basi nilimbembeleza Tesa kwamba nilale pale, lakini aligoma kabisa, alitaka niondoke. Usiku ule ule niliondoka pale kwa Tesi nikiwa na uoga mkubwa sana. Nilikuwa makini kuliko kawaida kwa sababu najua mimi ni wanted. Hii. Siku hiyo ilipita. Siku iliyofuata nilianza kuzungukia maeneo ya pale nyumbani kwa yule ustadhi. Imani yangu ilikuwa ni kupata ile chupa aliyowekwa Munira. Siku tatu mfululizo nilikuwa nazunguka maeneo yale kusoma ramani kwamba niingiaje pale. Wa awamu hii sasa nilikuwa nimedhamiria kwenda kuiba na sio kitu kingine, niibe ile chupa. Bahati nzuri siku hiyo mchana nikiwa naendelea kularada pale nilimuona Ustadhi Rama akiwa na mke wake wanatoka na gari. Kiukweli sikuwa na uoga tena. Sielewi kitu gani kilikuwa kinanituma kujiamini vile. Ila bila shaka yalikuwa maneno ya ujasiri aliyonipa Tesi. Niliingia ndani kwa shari. Bahati nzuri au mbaya, pale nyumbani nilimkuta dada wa kazi tu. Ustadhi yule na mke wake washaondoka na gari. Nilimbana yule dada vilivyo kwamba anionyeshe chumba cha siri cha ustadhi. Baada ya kumbana alinipa maelezo. Pale nyumbani palikuwa na mageti mawili. Geti moja kulikuwa ni kama madrasa fulani hivi, na huko ndo kulikuwa na vyumba kadhaa ambavyo ustadhi alikuwa anatunza vitu vyake. Na hayo ndo maelezo ambayo nilipewa na yule dada wa kazi. Kitu nilichokifanya, nilimfunga yule dada Yule dada wa kazi nikamfunga kuanzia miguu, mikono mpaka mdomo ili asije akaniletea sintofahamu kwa upande wangu. Haraka haraka nilizunguka upande wa pili, nilifungua lile geti na kuingia mpaka kule ndani. Kule ndani niliwakuta watoto kadhaa wakicheza cheza, bila shaka walikuwa ni wale wanafunzi wa madrasa eneo lile. Basi nilimuita mmoja wao na kumdanganya kwamba ustadhi kanituma nionyeshe ofisi zake zilipo. Na kweli yule mtoto alinionyesha. Moja kwa moja nilinyoosha mpaka kwenye ofisi ya ustadhi. Kutokana na kwamba sikuwa na ufunguo, niliamua kuvunja kitasa kwa kutumia lichuma hivi. Baada ya kuingia ndani mle, nilikutana na vyumba vingine kama vitatu hivi. Nilikuwa sina muda wa kupoteza, nilianza kuvunja chumba kimoja baada ya kingine, lakini sikuona kitu. Nilitafuta kila kona, kila sehemu, kila chumba, sikuona chupa ya aina yoyote. Basi nilijikuta nimeanza kukanyaga vitu kwa hasira huku nikirusha mateke. Bahati iliyoje, katika kurusharusha vitu, kumbe chini ya meza palikuwa na kimlango cha siri. Baada ya kupiga teke meza ile, kile kimlango kilionekana. Hakika nguvu zote nilielekeza hapo sasa. Niligonga kwa nguvu mpaka mlango ulifunguka. Baada ya kufunguka, niliona kuna ngazi zimeshuka chini. Nilizifuata zile ngazi mpaka kule chini. Bahati nzuri niliona switch ya kuwashia taa. Da, nikawasha. Baada ya kuwasha taa sasa, niliona chupa nyeusi za kutosha zikiwa zimepangwa kwenye kabati. Yes! Yaani kwa mizuka na furaha, nilitoa sauti haraka haraka, nilifungua kabati tena kwa kupasua kioo kabisa. Yaani sikulifungua, nimepasua. Shida ilianzia kwenye chupa sasa, kujua ni chupa ipi imehifadhiwa Munira. Maana nilikuta chupa kama 10 hivi, zote zilikuwa zinafanana kila kitu, kuanzia mfuniko mpaka ukubwa wake. Sasa kitu nilichofanya, nilizibeba chupa zote na nikazitia kwenye boksi ambalo lilikuwa mle chumbani. Haraka haraka nilitoka na lile boksi mpaka nje kabisa. Lakini wakati natoka getini, uso kwa uso nilikutana na Ustadhi Rama akiwa kafura hasira. Bila shaka alikuwa katokea kule ndani kwake na alikuwa kapewa taarifa na dada wa kazi. Akasema, kijana, naona sasa unataka kujua rangi yangu halisi, sio? Humo ndani ya box umebeba nini? Ustadhi Rama aliniuliza huku mwili mzima ukiwa unatetemeka. Yaani kwa namna alivyouliza nilijikuta hata mimi naogopa. Sikumjibu yule ustadhi, bali nilishusha boksi chini, nilichomoa chupa kama mbili na kuzishika mkononi. Kwanza nilimuona Ustadhi Rama akishtuka mno. Yaani kwa namna alivyoshtuka hata mimi niligundua kashtuka. Unataka kufanya nini kijana? Unataka kuleta maafa kwenye mji huu, sio? Ustadhi aliniuliza akiwa amenikazia macho. Ustadhi, kifupi mimi namtaka mtu wangu, na katika chupa hizi zote sijui ni chupa ipi yumo. Kwa taarifa yako nitazifungua chupa zote mpaka nihakikishe nampata ninayemhitaji. Niliamua kukaza na kusema na kuweka sura ya kibandidu. Basi kijana, utaleta maafa makubwa mno hapa mjini. Ndani ya hizo chupa kuna zingine nimewaweka viumbe wabaya mno ambao akichomoka humo basi kila mtu yupo kwenye hatari. Ustadhi Rama alitoa maelezo kwa upole sasa, baada ya kuona nipo serious. Nikamwambia okay, kama unahitaji nisizifungue hizi chupa zote, wewe mwenyewe nionyeshe, naomba kabisa nionyeshe chupa ipi umemuhifadhi Munira. Nikiwa nimezitoa chupa zote nje ya boksi, niliuliza. Muda huo niliamua kunyanyua kichuma hivi, lichuma fulani hivi zito kubwa juu. Nikalinyanyua kuonyesha ishara na tishia nataka kuzipasua zile chupa zote. Ustadhi Rama ilibidi awe mpole, maana alikuwa hana namna. Zile chupa zilikuwa zimewekwa alama kwa namba. Basi alinitajia chupa ambayo Munira yupo kwa namba. Ustadhi, nisikilize. Kama unanidanganya, hakika nitarudi na kitu nitakachokifanya mimi utajutia kunidanganya. Nilitoa mkwara wa karne na kwambia. Baada ya hapo nilichukua ile chupa niliyotajiwa, nilianza kuondoka tena kwa kasi. Inaonekana baada ya kutoka tu ustadhi alimpigia simu Damas na kumpa taarifa ya kile kilichotokea. Basi maana baada ya kuondoka tu kwa ustadhi sikufika mbali, mara niliona kuna kundi la watu likinifuata nyuma. Nikiwa na chupa yangu mkononi, nilianza kukata mitaa huku nikiwa nakimbia. Nilikimbia vichochoro vya hapa na pale, Bahati nzuri niliwapotea na nilienda kutokezea mpaka bichi. Nilikuwa sitaki kusubiri kesho au baadaye, nilishika ile chupa na kuanza kupambana na kizibo sasa. Nataka kuifungua pale pale bichi. Muda huo nikiwa nang'ang'ana na ile chupa kufungua, kwa mbali tu niliwaona wale jamaa ambao walikuwa wananifukuza wanakuja sasa. Mi nilizidi kupambana na kizibo cha ile chupa mpaka nilifanikiwa kukifungua. Lengo langu najua kabisa atatoka hapo, hata kama watakuja watawafanya kitu. Kwanza baada ya kufungua tu nilihisi kama chupa inatetemeka. Baada ya hapo kuna moshi ulitoka kwa kasi kwenye chupa. Fya! Ule moshi ukiwa unatoka ghafla, ile harufu ya kunukia ambayo mara zote huwaga naipata kwa Munira ilitawala maeneo yale. Mpaka hapo nilijua Munira karudi. Japo nilikuwa naogopa, ila nilitabasamu kwa sababu imani yangu ilikuwa kwamba utajiri wangu unaenda kurudi sasa. Muda huo lile kundi la watu ambao walikuwa wananifukuza walishanifikia pale na nilipokuwa nimekaa na walinizunguka kabisa. Kabla hatuja kufanya kitu kibaya, tunaomba tupatie hiyo chupa. Basi kuna jamaa aliongea kwa kunitisha. Bila shaka alikuwa hajui kama tayari nishaifungua ile chupa. Siku hiyo ndo niliamini Munira sio mtu wa kumzoea kama ninavyofikiria. Ilikuwa kitendo cha sekunde tu, wale jamaa walifanywa kitu sijawahi ona. Munira wala sikuona kwa macho. Sikumuona na alikuwa haonekani, ila nilichoona ilikuwa ni wale jamaa wa kudondoka chini. Yaani kitu kama kimbunga hivi kilipita ndani ya sekunde tu. Wale jamaa ambao walikuwa 6 kama 16 hivi, wote nilishangaa kuwaona wapo chini wanagalagala. Basi pale bichi palikuwa na watu wa hapa na pale, unajua huwaga wanazagazaga watu mbalimbali. Basi kila mtu akawa ananishangaa kuona wale jamaa wanagalagala chini. Haraka haraka bila kuambiwa, ilikuwa inaonekana mimi sasa ndio niliyefanya lile tukio, na wengi waliamini hivyo kwa sababu mimi ndio nilikuwa peke yangu niko juu, wengine wote wamelala chini. Watu walikusanyika eneo lile na kila mtu akiwa anashangaa na kuniuliza nimewafanya nini. Lakini kifupi mimi nilikuwa sina cha kujibu kwa sababu hata ningeelezea hakuna ambaye angeniamini. Wale jamaa wakiwa wanakohoa damu pale chini huku wanaugulia maumivu, simu zilipigwa kituo cha polisi na wale watu wengine. Na ndani ya nusu saa tu askari walifika eneo la tukio na kunikamata mimi kwenda kujibia mashtaka. Wale jamaa walibebwa kukimbizwa hospitali na mimi nilipelekwa kituoni. Hakika siku hiyo nilikula virungu pale kituoni, yani sikuwa na majibu sahihi kuhusu wale watu kwamba wamepatwa na nini. Nikiwa pale kituoni, Ustadhi Rama alikuja akiwa kaambatana na Damas. Basi Damas alizidi kuchochea ili mradi kesi yangu ile ionekane kuwa kubwa kwa upande wangu. Ustadhi yeye alikuwa anasikitika tu kwa mimi kuchukua ile chupa. Ustadhi akasema, kijana, umeniletea hatari kubwa ujue. Yule binti kama umemtoa kwenye chupa hii, ni vita mpya kwa upande wangu. Ataniwinda kwa nguvu zote kweli kweli. Basi Ustadhi Rama alikuwa analalamika kama nini. Nilikaa pale kituoni siku kama mbili. Bahati nzuri wale jamaa ambao walikutana na kimbunga kule cha Munira walipona vizuri tu na walikuja kutoa ushahidi kwamba mimi sikuwafanyia tukio lolote, bali walipigwa na vitu vya ajabu. Basi pale kituoni nilionekana sina hatia baada ya ushahidi na niliahidiwa kutolewa kwa muda wowote ule. Aisee, pesa mbaya sana. Sijui Damas alifanya fanyaje kule, lakini ghafla wale waliotoa ushahidi kwamba sikuwafanya kitu walirudi tena pale kituoni na kutoa ushahidi kwamba mimi ndio niliyewavamia, nilitaka kuwaua kabisa. Yaani kesi ilianza upya. Mambo yalikuwa magumu kwa upande wangu. Muda huo wote nilikuwa sijui Munira yuko wapi na anafanya nini. Nilipelekwa gerezani huku nikisubiri kesi yangu mahakamani. Nilikaa gerezani kama maabusu takribani mwezi mmoja hivi, huku nikiwa nishaanza kujikatia tamaa, maana dalili tena za kurudi kwa Munira sizioni. Nakumbuka siku hiyo nikiwa najiandaa kwenda mahakamani pale gerezani, Damas alikuja kuniona tena akiwa na hasira, huku macho yake yalikuwa yako juu juu. Akaniambia, we fala, kwa hiyo wewe na huyo jini mmeanza kunichezea michezo eh? Sasa kwa taarifa yako hamtoniweza, pumbavu zenu.
Nimejipanga kiukweli ukweli. Hayo ndio yalikuwa maneno ya Damas ananiambia. Kiukweli sikuelewa anamaanisha nini, maana mimi nilikuwa sielewi kitu chochote. Basi Damas aliondoka huku akionekana hayuko sawa kabisa, maana alikuwa anasonya bila sababu za msingi. Mchana ilipofika nilipelekwa mahakamani, lakini walalamikaji hawakufika kwenye ile kesi. Basi siku hiyo kesi iliahirishwa mpaka siku nyingine. Zilipita wiki kama mbili nikiwa niko bado gerezani. Siku zote mtu anakunyima pesa nakwambia, lakini sio anaweza akakunyima pesa vitu, lakini sio maneno. Siku hiyo bwana, kuna jamaa ambaye alikuwa ni mmoja wa wafanyakazi wangu kwenye kampuni yangu ile ya Davis Company. Kabla sijafanyiwa figisu figisu, basi Damas basi alikuja pale kunicheki huyo mtu pale gerezani na kuniletea umbea. Da, I say, kampuni imefilisika vibaya mno. Yaani madeni kampuni inadaiwa kila kona. Siku yoyote kampuni inapigwa mnada kufidia madeni ya watu. Wafanyakazi karibia wote wameacha kazi kwa sababu hakuna posho. Hayo ndio yalikuwa maneno ya yule bwana aliniambia. Nilitamani nicheke kwa sauti, lakini niliona kama askari pembeni ananikazia macho kweli kweli. Ah, kwa hiyo Damas yeye yuko wapi? Niliuliza. Akasema, he, kwani unafikiri hata anaonekana? Juzi pale ofisini kaja yule Mwarabu mmiliki wa Naafi hospitali. Anamtafuta huyo huyo Damas, huku akiwa kafura hasira akidai kamuingizia hasara. Maana nasikia Mwarabu yule naye alikuwa kawekeza pesa zake kwenye kampuni. Yule bwana alizidi kunipa taarifa zilizokonga na kuufurahisha moyo wangu. Da! Basi siku hiyo nilijikuta, yani nilikuwa nacheka tu peke yangu pale gerezani kwa raha, mpaka wafungwa wengine walianza kunishangaa na kuniona nimeanza kuchanganyikiwa nini. Basi tarehe nyingine ya kwenda mahakamani iliwadia. Pia siku hiyo walalamikaji wale hawakufika tena mahakamani. Basi siku hiyo hakimu aliamua kufuta kesi yenyewe na kuniachia huru kwa sababu aliona kesi yenyewe haina kichwa wala miguu. Rasmi sasa, baada ya miezi kama mitatu ya kukaa gerezani, niliachiwa huru. Sikujua nielekee wapi, maana baada ya kutoka pale mahakamani sikuwa na uhakika kama Munira yupo au hayupo. Siku ya kwanza nililala kwenye mapagala haya, na siku iliyofuata pia hivyo hivyo nikalala kwenye mapagala haya, manyumba ambayo hayajaisha. Karibia wiki nzima nilikuwa nalala kibishi kweli kweli, huku kazi ngumu zote zikiwa zangu ili niweze kupata japo kula. Basi siku hiyo nikiwa nasukuma mkokoteni huku jasho linanitoka nipo hoi, nilishangaa kumuona Damas akiwa kakaa na yeye sehemu na sinia lake la karanga, hey, huku jasho likiwa limemjaa, ana sweti kweli kweli. Bila shaka alikuwa anapumzika jua baada ya mzunguko wa muda mrefu. Nikamuuliza, Damas, unaendeleaje na hali? Nikiwa na sura ya kuchangamka huku nacheka, nilimsalimia kwa sauti kubwa kana kwamba yuko mbali. Basi Damas alivyoniona alitoa bonge la sonyo. Alibeba sinia lake la karanga na kuanza kutembeza. Nilifanya upelelezi, niligundua ile kampuni ishafilisika na ilikuwa imepigwa mnada na Damas alikuwa tayari hajaambulia chochote hata mia. Yaani mali zote za Damas zilipeperuka kama mimi ilivyokuwa awali. Maisha ya kitaa yalizidi kuendelea huku nikiwa nakomaa na kazi ngumu. Baada ya mwezi kama mmoja kupita, nakumbuka ilikuwa mida ya jioni nikiwa nimekaa kwenye banda la mantirie napata chochote kitu. Ghafla ile harufu ya marashi ambayo nimeizoea kutoka kwa Munira ilianza kusikika maeneo yale. Kwanza ilibidi nitoke nje kuchungulia, maana nilihisi lazima atakuwa Munira, maana marashi hayo nilikuwa sijawahi kuyasikia popote zaidi kwa Munira. Basi nilirudi tena ndani na kuendelea na kupiga msosi wangu. Baada ya kutokumuona mtu yeyote, ghafla dakika kama mbili hivi kuna mama mtu mzima hivi aliingia mle ndani. Mama huyo alikuwa ananukia utuli vizuri kweli kweli. Yaani yale marashi ambayo anayajuaga ndo alikuwa akajipulizia. Samahani mama, hayo marashi uliyojipulizia umeyatoa wapi? Maana kama nayajua hivi. Nilimuuliza yule mama nikiwa naamini lazima atakuwa akapewa na Munira na anajua Munira alipo. Kiukweli nilikuwa nimemmisi Munira, sio kwamba nilikuwa nimemmisi kwamba nampenda, bali zile pesa zake ndo nilikuwa nimezimisi. Yule mama wala hakujibu chochote, aliagiza chakula na kutulia kwenye kiti, huku akiwa ananiangalia sana. Ghafla kuna jamaa aliingia mle ndani. Huyo jamaa alikuwa ni ana bucha ya nyama karibu na maeneo yale yale.
Na alikuwa akapiga koti refu jeupe juu mpaka chini. Nadhani tunajua wauza nyama wanavyovaaga jamani, eh? Basi na yeye alikuwa amekuja pale kupiga msosi. Baada ya jamaa yule kuingia mle ndani, yule mama aliondoka haraka bila hata kula chakula alichoagiza. Yaani baada ya kuondoka pale pale akili ndo ilikuja kunijulisha kwamba yule lazima atakuwa ni Munira yule. Haraka haraka nilitoka nje nikiwa namkimbilia, ila sikumuona hata alikoelekea. Nilichekecha akili yangu kwa haraka haraka, niliona wacha nielekee kwenye ule mjengo ambao nishaukimbia siku nyingi, ile nyumba tulioko tunakaa zamani. Maana niliamini naweza kumpata huko huko Munira. Kiukweli nilikuwa namuhitaji mno Munira kwa sababu nilikuwa nimemisi yale maisha ya kula bata. Si unajua? Haya, mida ya saa 1 jioni nilifika kwenye lile jengo la kifahari ambalo lilikuwa halikaliwi na mtu yeyote, na mmiliki halali wa jengo lile alikuwa hata hajulikani ni nani. Baada ya kuingia mle ndani, ile harufu ya Munira nilianza kuipata tena. Hakika umaskini mbaya jamani. Yaani nilikimbilia kuelekea ndani, utadhani nilikuwa nakimbilia dhahabu. Yaani nilikuwa namkimbilia mtu ambaye nilikuwa najua sio mtu wa kawaida. Nilizama mle ndani nikiwa na shauku kweli kweli. Kitendo cha kuingia tu mle ndani, nilianza kuhisi nyumba inazunguka. Halafu nilikuwa nasikia sauti za ajabu sana. Yaani vicheko vilikuwa sio vicheko. Hofu ilitanda moyoni mwangu nikiamini nimeshaingia cha kike jamani. Ile hali ghafla ilitulia. Mara nilisikia mlango wa chumbani unafunguliwa. Nilipotupa macho mlangoni nilimuona Munira akitoka. Ah, Munira umerudi? Akasema, Davis, mimi sio yule Munira unayenijua. Huruma yako imefanya mambo mengi yaharibike. Ndoa yangu mimi na wewe haitambuliki tena nyumbani kwetu, na nyumbani kwetu hutakiwi tena. Vita uliyoianzisha ni kubwa mno. Munira akiwa serious huku anaongea sauti nzito alinielezea. Munira, mimi sina kosa, sina makosa mimi. Kila kitu alikuwa ni Damas ndo chanzo. Mimi ndo nilipambana kukuokoa. Ilibidi nianze kujitetea. Akasema, Davis, una mawili ya kuchagua. Uende mbali kabisa, tena mbali na maeneo haya, au uishi na mimi kijasiri. Munira aliniuliza swali gumu kweli kweli, sikuelewa swali lake anamaanisha nini. Kusema niishi naye kijasiri. Kwanza nilitulia bila kujibu, huku nikitafakari lile swali. Nilikumbuka maneno ya Tesi kwamba nitumie kila mbinu inayoonekana kutafuta pesa na ni lazima niwe na pesa. Basi nikasema mimi nitaishi na wewe kijasiri, ili mradi nitakuwa napata pesa. Nikiwa najiamini hivyo nilijibu. Akasema narudia tena kukuuliza, maana kwetu sisi maneno ya mtu ni mkataba wa kifo. Pindi utakapokiuka, je, utaondoka uende mbali kabisa au upo tayari kuishi na mimi kijasiri? Munira alirudia swali hilo akiuliza kwa msisitizo. Nikasema nipo tayari kuishi na wewe kijasiri. Nilijibu huku nikiwa sielewi kuishi kijasiri huko kupoje. Mawazo yangu muda huo nilikuwa nawaza kile kimkoba cha pesa tu. Basi baada ya kukubali, Munira alinikaribisha tena nyumbani. Munira, sasa vipi kuhusu kale kamkoba, si utanipatia tena? Basi nikiwa najichekesha niliuliza kitu cha msingi kwanza. Maana pesa ndio kila kitu, na ndio nilichofuata kwake. Akasema, Davis, awamu hii ni tofauti. Tena ni tofauti kabisa na mwanzo. Umeona? Hapata kuwa na pesa kama unavyofikiria. Pesa utakayokuwa unapata ni pesa ya kawaida. Munira aliongea maneno ya kukatisha tamaa. Basi Munira aliingia chumbani, alitoa ule mkoba na kunirushia. Kiukweli nilicheka mno huku kimoyomoyo nikijisemea kwamba Damas atanikoma awamu hii. Niliushika ule mkoba na kuingia nao chumbani huku nikiwa na shauku. Basi sikutaka kuchelewesha, nilizamisha mkono kwenye ule mkoba. Nilipotoa mkono nilitoka na pesa kama 20,000 tu. He, we mkoba vipi? We mkoba, mbona utoe tena maburungutu? Basi nilijiongelesha mwenyewe kwa sauti kule chumbani. Nilizamisha tena mkono lakini sikuambulia kitu. Nilizamisha tena na tena, hakuna nilichoambulia. He, haraka haraka nilitoka na ule mkoba mpaka pale sebleni alipokuwa amekaa Munira. Munira, vipi mbona huu mkoba ni kama sio wenyewe? Nipe ule wa mwanzo bwana. Basi ambao ulikuwa unatoa maburungutu ya hela, sio huu. Niliongea kwa sauti ya juu kama vile nalalamika. Yaani nilikuwa naona kama vile mkoba ule ni haki yangu yani. Akasema nimekwambia kwa saa hizi kutakuwa hakuna pesa za hivyo. Labda nikwambie, huo mkoba kwa saa hizi utakuwa unapata pesa mara moja tu kwa siku.
Na pesa yoyote utakayopewa ndio hiyo hiyo. Munira aliongea kisha alitulia kwenye kiti. Nilijikuta napata tu hasira. Hasira ambayo hata sikujua hata imetokea wapi. Yaani matarajio yangu na nilichokikuta vilikuwa vitu viwili tofauti. Basi mwanaume niliamua kukaza, maisha mapya yalianza, huku mtaani kila mtu akinishangaa kwamba nawezaje kuishi kwenye mjengo kama ule peke yangu. Maana wa muhimu Nira alikuwa haonekani ovyo ovyo. Baada ya wiki kama moja kupita sasa, vindumbwe ndumbwe vilianza pale nyumbani. Munira alikuwa sio Munira yule. Muda mwingi Munira alikuwa anabadilika na kuwa kwenye ule muonekano wa kuogopesha. Bwana bwana. Naomba tuangalie katika sehemu nyingine inayofuatia tujue nini kitakuwa na maisha yatakuwaje. Karibu katika sehemu inayofuata ya simulizi yetu nzuri hii inayoendelea. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.